Mjenga nchi ni mwananchi, mjenga Tanzania tupo kwa ajili ya kuijenga nchi yetu.
Ni Mtanzania. Mara ya mwisho nilikutembelea na tulizungumzia kauli ambayo aliitoa Mheshimiwa Nape Nnauye aliyekuwa waziri wa habari, sanaa na michezo. Lakini ulitoa maoni yako na ulizungumza mambo mengi sana. Nafikiri umeshuhudia kilichotokea ama umesikia na kutazama katika mitandao na vyombo vya habari. Nape Nnauye kwa hivi sasa ameenguliwa katika nafasi yake. Hili umelipokeaje?
Kama nilivyozungumza siku ile, kuna makosa unaweza ukafanya ukaomba msamaha na jamii au uliyemkosea akakusamehe, na kuna makosa unaweza ukatenda na jamii ikakusamehe, lakini kuna umuhimu wa wewe kutolewa kwenye hiyo sehemu. So mfano kama huyu baba Paroko aliyekamatwa Bukoba huko kashiriki kwenye kuchinja albino, kanisa litamsamehe kwa sababu tuliambiwa samehe saba mara 70, lakini haiwezekani tena kanisa likampa kibali cha kuendelea kwa baba Paroko. Umeelewa vizuri sasa? Kusamehewa ni wajibu wa binadamu, kusamehewa, samehe 7 mara 70 kama Mwenyezi Mungu anavyotuagiza. Nilikwambia alishawahi kuzungumza kauli kipindi cha nyuma, CCM ameitoa shimoni. Wana CCM ile kauli yenyewe ni chafu sana kwenye taasisi kubwa kama Chama cha Mapinduzi. Karudia kauli tena hii hapa. Kuna kipindi tena alivyochaguliwa kuwa waziri alikuwa anaongea sana bungeni, anawatukana wengine waliokuwa karibu na Rais Magufuli kwamba simba wenu wa Yuda amefariki sijui nini. Sasa mbona sijui nini, alikuwa anaongea kwa sababu waliamini hayati Magufuli kawa mwenda zake, so wamerudi kwenye nafasi zao, kwa sababu walivyotumbuliwa na Magufuli yeye na January Makamba walilaumu sana, kasema kwamba huyu hafai kukaa naye serikalini, ni dikteta, sijui mkorofi, sisi hatuwezi na vitu kama hivyo. Lakini Mheshimiwa Rais Magufuli aliona kabisa hawa si wachapakazi, tukawapa muda. Mama huyu hapa amerudi, kawapa nafasi na walitamba sana, nchi imerudi mikononi mwetu, mikononi mwetu. Mama ameenda nao, matokeo yake ni hayo. Januari alianzia kwenye waziri wa nishati, uliona umeme kila siku unakatika, katolewa pale akapelekwa kuwa waziri wa mambo ya nje. Ni wizara nyeti sana na ni kubwa sana, na ndio maana hata mtu akitakiwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukiwa waziri wa mambo ya nje, kwa sababu unakuwa una mahusiano kule na viongozi mbalimbali, pia ukawa waziri hata wa ulinzi, ukawa waziri wa fedha, yani kuna wizara nyeti ambazo zinaonyesha indicator ya wewe unaweza ukawa rais. Sasa unagewa wizara nyeti kama wizara mambo ya ndani ya nje, alafu hakuna kinachoonekana. Ndio maana mama amemtoa. Sasa utamsingizia Magufuli? Mama huyu sio dikteta, sio simba wa Yuda, sio mpelekeshaji, ni mama wa maliziano, mpole, lakini mmechemka. Kwa yule mkali tena Magufuli mlichemka. Huyu Nape naye vile vile amekuwa ni mtu toka Magufuli amefariki, kauli zake ni za kumponda tu Magufuli, ni kumponda tu Magufuli. Sasa aligewa kwanza Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo na Habari, kipindi cha Magufuli akachemka. Mama alivyoingia madarakani akampa wizara hiyo hiyo, Sanaa, Utamaduni, Michezo na Habari. Baadaye wahariri wakamwomba Mheshimiwa Rais, tunaomba hizi wizara zitenganishwe ziwe mbili, ikabaki Sanaa, Michezo na Utamaduni. Ndio wako wakina Mwana FA naibu waziri na mwenzake waziri. Yeye akagewa hiyo ya habari, teknolojia na mawasiliano. Sasa utendaji wake wa kazi, kama mimi Konki Master, kwanza tu wakati wizara ziko mbili wakati wa Magufuli, ndio maana alimtumbua. Hawa marais wanapenda sanaa ya Tanzania. Wasanii wasiwe na majina makubwa, lakini maisha magumu. Na wanaosababisha maisha ya wasanii wawe magumu ni hao wanaomiliki vyombo vya habari. Na hivyo vyombo vya habari wanaofanya maisha ya wasanii wawe watumwa, kuwafanyisha show bila malipo wanayotaka wasanii, pesa ndogo wanayoipanga wao, ni hawa wanaomiliki redio na TV zinazoandaa matamasha. Sio TBC, sio Channel 10, sio Star TV, hizo haziandai matamasha. Hazina habari na msanii, ni kupiga tu muziki, wanaendelea na mambo yao. Hawa entertainment media, Clouds, Wasafi, EFM hao, na ndio ukiwakuta hata kwenye kampeni wao ndio wanatoaga speaker mziki kwenye makampeni, ndio wanatoaga majukwaa, wanajifanya ni makada wa CCM, wanakula nao pesa bajeti ya kampeni, kwamba hii pesa bilioni 1 ni kwa ajili ya burudani. Hiyo bilioni 1 mpaka imfikie msanii, msanii kambulia 500,000, 300,000, na hapo yuko Iringa anakimbia chama kukifanyia kampeni 500,000, na pakulala na kula na usafiri. Bilioni 1 imeenda. Ya Motobendi walizunguka kipindi Nape Nnauye akiwa katibu mwenezi, ilitoka milioni 500. Lakini ya Motobendi wakiwa wanne, Mbosso, Slay na nani Beka Title sio na nani yule, walipewa milioni 2 2. Walizunguka nchi nzima wakizunguka na CCM wakati wa Magufuli kwenye kampeni. Waulizeni, milioni 2 2. Hela zote za kampeni zimeenda wapi? Na wewe ni katibu mwenezi wa chama, na pesa yoyote ya kampeni kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi inapitia kwa katibu mwenezi. Kama sasa hivi Amos Makalla, pesa yote ya kampeni lazima ipitie kwa Amos Makalla,
Katibu mwenezi.
katibu mwenezi. Ushanielewa? Hicho cheo alikuwa nacho Nape. Magufuli akaingia madarakani. Sasa ukiwa waziri wa sanaa kama alipo Mwana FA, ni lazima wizara na BASATA wahakikishe wasanii wanafanya show kwa mikataba. Show za Tanzania hapa wasanii hawafanyi show kwa mikataba, wanaburuzwa tu. Ukiomba mkataba wanakuona una akili, kwa sababu mkataba wakikudhulumu tena mahakamani. Kwa hiyo wasanii wanafanyishwa show bila. Yeye kama waziri wa sanaa alifanya nini? Magufuli alimuondoa. Baadaye na Magufuli alikuwa amesema kabisa huu ni mwaka wa sanaa, Mama Samia akiwa makamu wa rais. So akatumbuliwa, kaja mama akampa vile vile. Je, kipindi cha mama Wizara ya Sanaa Habari umefanya nini? Baadaye imetenganishwa sasa. Kwenye sanaa hakufanya lolote. Wasanii mpaka leo ni watumwa. Kampeni zinakuja mwakani, wasanii ni vile vile 500,000 anazungushwa kwenye mashow ya chama cha hela wanapiga wao wakishirikiana na hawa wa vyombo vya habari wanaojifanya makada wa chama. Hizo pesa za kampeni wanakula wao, msanii anapelekewa 500,000. Mama anakuomba msapoti, mama anakuomba msapoti. Haiwezekani, nyinyi mkawa mnajaza mdomo. Kwa hiyo Nape kinachomsumbua ni kwamba hawa washikaji wanaomiliki vyombo vya habari vyote ni washikaji zake. Sasa ushikaji ni ofisini mpaka mtaani. Jioni anagongana chiazi ofisini. Kwa hiyo hawalindi hawa walio wa chini. Wewe hujagewa uwaziri kwa ajili ya hao matajiri. Hiyo media, yani sanaa inahusisha wajuu mpaka wa chini. Ukigewa wizara ya habari ni kutetea maslahi ya hivyo vyombo vya habari, wapate maslahi yao pamoja na wafanyakazi wapate nini? Maslahi. Sasa tuje kwenye sanaa, nimezungumzia hakuna alichokifanya, matabiko ni yale yale. Sasa kwenye habari, sasa wewe ni mwandishi wa habari, wanaoneemeka kwenye habari toka Tanzania imezaliwa ni wamiliki wa vyombo vya habari, sio wafanyakazi, ma DJ, watangazaji na wafanyakazi wote kwenye TV na radio. Kwa maana gani? Hapa Tanzania tunasema ajira. Ajira ni mtu ajiriwe, sio kibarua. Mfanyakazi, mtangazaji, DJ, waulizeni hapo, na wewe unajua anafanya kazi kwa TV na radio miaka 3, hana mkataba wa ajira. Anaambiwa tu wewe tunakujaribu, tunakujaribu. Anapewa 3 posho.
Miaka 3.
Sheria ya ajira unaweza ukamfanyisha kazi eti testi ni unamtesti mtu huko kwenye trial mwaka mzima.
Haiwezekani.
Ndio Tanzania sasa. Kamuulizeni huyo Nape, wewe umekuwa waziri wa habari, unajua changamoto za wafanyakazi kwenye vyombo vya habari? Au wewe unakula tu na wahariri, unakula tu na wamiliki? Ndio waziri wa habari. Waziri wa habari huku chini wafanyakazi hivi hawa vijana, unakuta mtangazaji yuko kwenye TV, yuko kwenye radio. Siku hizi, zamani radio ilikuwa mtangazaji wa radio hata akienda na ndara watu hawamuoni, kavaa pensi, hajaoga, watu hawamuoni, wanasikiliza nini? Sauti kwenye radio. Siku hizi mtangazaji yuko kwenye radio, YouTube iko live.
Anaonekana.
Anahitaji kila siku awe smart kichwani, nguo kila siku abadilishe. Nguo anazitoa wapi? Yeye ni kibarua. Mtangazaji wa TV kila siku abadilishe nguo. Ndio maana wakimaliza kipindi utasikia nimevalishwa sijui na BONGO 24, shukrani sana, sijui saluni, sijui wapi. Kote kule wanaombaomba nguo, na nguo zile wakivaa wakimaliza vipindi labda za wiki huwa wanarudisha.
Kwamba anarudisha zile nguo.
Wanarudisha, sio wanageuka moja kwa moja. Wanarudisha, anagewa zingine. Ndio maana hawatoagi lebo.
Nimekupata, nilikuwa sijui siri.
Sasa wewe mfanyakazi wa TV wa radio, kwenda kazini nauli ya kwake, kurudi nyumbani nauli ya kwake, chakula ni juu yake.
Eti huyo ni kibarua miaka miwili. Alafu hicho hicho kipindi kina wadhamini pale makampuni kibao, tajiri anaingiza pesa. Wewe waziri wa habari ndio unakula naye. Kama umekuwa waziri, mimi leo niwe waziri wa habari, ni lazima nitawaita watangazaji wote, wafanyakazi wa njoni hapa. Wewe nimekuona una miaka miwili hapa Wasafi TV, una mkataba? Hapana. Kwa nini? Na mkaba bosi.
Mpe mkataba.
Mpe mkataba wa ajira na mshahara wake ijulikane, na alipe kodi na wewe ulipe kodi. NSSF alipe na wewe ulipe. Kwa sababu unapoajiriwa bosi anakulipia NSSF na wewe unakatwa. Hizo zitakusaidia uzee. Sasa kama hawa wote kwenye media wanafanya kazi kama vibarua, uzeeni watatunzwa na nani? Na ndio maana unakuja unashangaa mtu anaumwa, matangazo kibao, tumchangie, tumchangie, tumchangie. Ndio haya yanasababishwa na mawaziri kama hawa, sio serikali, mawaziri.
Sawa, Konki, kwa wewe binafsi ukisema taja walau mambo matano ambayo Mheshimiwa Nape Nnauye ameyafanya akiwa waziri wa habari, sanaa na michezo ambayo ulipendezwa nayo, ni yapi unaweza ukataja?
Mimi niliyoyaona anafanya ni kuongea tu kwenye vyombo vya habari, anacheka cheka, anafurahisha, kwa sababu mimi nimeona aliyoyafanya ni kukaza.